Kwa hiyo babu takfinul mayiti, mlango wa kumvika sanda maiti. Yajibu takfinuhu, wanasema lazima kumvika sanda maiti, sio khiari, ni kumvika sanda maiti ni lazima. Kwa maana hiyo tunafahamu ya kuwa mtu yoyote akifa ni Muislamu hakuvikwa sanda, yathamuna ahluwa, ndugu zake wanapata dhambi kwa sababu hakutekeleza haki katika haki zake. Sallallahu alaihi wasallam akamwambia la tukhamiruhu wala tumissuhu tiba, msimfuniki kichwa wala msimshikishi mafuta uzuri, na mumzike, wakafinuhu fi thawbihi, mumzike katika hizo nguo zake anazovaa, yani ihram, yani kumvika sanda, sanda yake itakuwa ni katika nini? Katika hizi ihramu anazozivaa. Kwa ndugu zangu Waislamu, ikawa ni lazima mtu avikwe sanda, ni kivazi ambacho anakitumia maiti wa Kiislamu, ndicho anaondoka nacho. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wakafinuhu, mvikeni sanda. Na wakati alituamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innal amra yaqtadi alwujubi inda alusuliyina illa idha sarafahu sarif, amri inakuwa ni wajibu kwa watu wa usul, labda paje kitu cha kuibadili. Alipataga pesa ya kwenda hija, kwendaga hija, lazima katika ile pesa yake mng'oe kitu fulani mwende hija. Na hapa ndipo alizungumza mtunzi wa kitabu Tahqiqatul Mardiya, kitabu cha faraid ambacho hakuna yoyote katika wanafunzi wadogo wadogo kama sisi tunaweza tukakikosa. Kwa hiyo baba yako alikufa hakutoa zaka, na we mwenyewe unajua kama baba yako aliweza kumiliki 2,975,000, alikuwa yuko nazo, hakutoaga zaka, lazima zitolewe zaka zile pesa kabla hazijagawiwa.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Zidi kutufuatilia kwenye mitandao ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter.